Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani kama ilivyo kawaida kwamba ni siku ya Ijumaa, huwa tunaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu. Tunaenda tukiamini ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, aliyetutetea, aliyetupigania, mimi na wewe tuseme leo. Tunaamini ya kwamba msaada wetu watoka kwa Bwana, kwamba akili zetu hazikuwa na matunda juu ya usalama wetu, wala akili zetu hazikuwa na matunda juu ya uhai wetu, lakini yeye ametuwezesha na kwa msaada wake tuko hai. Ndio maana huwa tunaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu asante. Kitendo cha kwenda mbele za Mungu kumshukuru ni kiwango cha juu cha kumwamini Bwana kwamba ni wewe uliyetenda. Tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani kwa sababu tunaamini ya kwamba yeye ndio aliyeruhusu leo tupo, na ni yeye ndio aliyeruhusu ambao tulikuwa nao Jumatatu na leo hawapo. Historia yao imeondolewa, wamekufa, wamezikwa, na leo ni kama vile hawakuwapo Jumatatu. Kwa hiyo tunaamini ni yeye aliyetufanya sisi tuwe hai. Ndio maana hatuchukulii jambo hili kama ni jambo la kawaida. Hatuchukulii kama jambo hili ni jambo la nguvu zetu, kwamba hakuna aliyehusika. Tunajua msaada wetu watoka kwa Bwana. Tunajua kabisa kama si Bwana aliyekuwa upande wetu. Israeli wakasema, kama siwe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme leo. Nasi tunasema kwamba kama siwe Mungu uliyetupa uhai, uliyetupa uzima, uliyetupitisha katika mapito ya ushindi wiki hii, basi mimi na watu wangu, yani mimi na wewe unayenisikia, tuseme leo, Mungu amekuwa mwema sana, ametupigania sana, lakini pia anasubiria siku ya leo mtu mmoja aende kwa shukrani. Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Ni kwamba anasubiria twende mbele zake kwa shukrani. Ni jambo ambalo Mungu analitarajia leo kutoka kwetu. Na ndio maana hata wale watu walioponywa, wale wakoma 10, Mungu alitarajia shukrani kutoka kwa wote, lakini alibahatika mmoja tu kuweza kurudi na kumshukuru Bwana. Mungu akauliza, wako wapi wale kenda ambao niliwaponya, wako wapi? Na ndivyo hivyo ambavyo Mungu anaenda kuangalia ni nani atakayeponywa halafu akakaa kimya kwetu. Ni nani ambaye ameponywa wiki nzima halafu akakaa kimya? Ni nani aliyevushwa halafu Mungu akakaa kimya? Kataa kuwa kati ya wale wakoma 9. Kataa kuwa wale kenda waliopokea uponyaji wakaondoka. Kataa kuwa wale ambao tumevushwa na ukakaa kimya siku ya leo. Usikubali kukaa kimya. Hakikisha unasimama na kumwambia Bwana asante. Hakikisha unasimama na kumwambia Jehova, ni wewe uliyetenda, ni wewe uliyenipa uzima, ni wewe uliyenipa uhai, ni wewe uliyewapa uhai watoto wangu na familia yangu. Unayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Ninajua kabisa ya kwamba kuna namna ambayo Mungu amekuhudumia. Ninajua na ninaelewa kabisa ya kwamba unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Hiyo sababu ninamwomba Bwana itokee katika vilindi vya moyo wako, uone sababu ya kumshukuru Mungu. Ninajua yamkini upo katika maumivu makali sana ambayo hata mtu ukimwambia mshukuru Mungu unaweza ukajiuliza nishukuru kwa lipi katika maumivu haya? Nataka nikuambie shukrani inaleta muujiza. Ukitaka kupokea muujiza wa mapito unayoyapitia, nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Ukitaka kupokea muujiza wa changamoto yoyote unayopitia, nenda mbele za Bwana kwa shukrani. Unapoenda mbele za Bwana kwa kumshukuru yeye, unafungua milango ya miujiza kutokea. Unafungua jambo jipya kutokea ndani yako.
Nataka kutoka katika vilindi vya moyo wako, amua kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Biblia inasema wanaonishukuru mimi ndio wanaonitukuza. Yaani hao wanaomtukuza Bwana lazima vinywa vyao viambatane na maneno ya shukrani, kwa maana hao ndio Mungu atakaowatengenezea. Biblia inasema nami nitatengeneza mwenendo wenu wa baadaye. Nini maana yake? Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwa sababu umeenda mbele zake kwa shukrani. Kuna namna ambapo Mungu anaenda kukutazama kwa sababu umeenda mbele zake kwa kumshukuru yeye. Na ndio maana Biblia inataka twende mbele zake kwa kushukuru na kumtolea sadaka za shukrani. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 14, anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo tunapomtolea Mungu dhabihu za kushukuru, tunapomtolea Mungu sadaka za kushukuru, tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye, lakini pia tutaenda kumwita siku ya mateso, naye atatuokoa. Kwa ni vyema sana kwenda mbele za Bwana na dhabihu na sadaka za kumshukuru yeye, na tukiamini ya kwamba msaada wetu umetoka kwake. Mungu wangu akubariki sana. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru wewe kwa matendo makubwa uliyoyatenda ndani yetu. Roho Mtakatifu, umeyatenda mambo ya ajabu sana. Tumekuona wewe ndani ya wiki hii kuanzia Jumatatu tulipojiweka wakfu mpaka leo siku ya Ijumaa, na utaendelea kuonekana kwa ajili yetu hata siku ya kesho Jumamosi na Jumapili, hata siku ile tutakaenda kujiweka wakfu tena kwa ajili ya wiki nyingine. E Bwana, tunajua msaada wetu watoka kwako, tunajua uzima wetu watoka kwako, tunajua uhai wetu watoka kwako. Ndio maana tunakuja mbele zako kwa kushukuru, tukitengeneza mwenendo wetu wa baadaye ya kwamba Mungu uendelee kutuonekania kwa afya njema, Mungu uendelee kutuonekania kwa uhai, uendelee kutupa neema ya kuzidi kuishi hata tukawaona watoto wa watoto wetu hata kizazi cha tatu na cha nne, tukawaone watoto wetu na uzao wao, tukawaone watoto wetu wakioa na kuolewa, tukaone watoto wetu wakizaa, tukaone watoto wetu wakitunza watoto, wakilea watoto na watoto wao wakizaa, tukaone e Bwana, na tutatembea na kuyaona yote hayo kwa lango la kukushukuru wewe, kwa lango la kuja mbele zako kwa shukrani. Kila siku ya Ijumaa tutakuja tukikushukuru kwa ibada maalum, lakini hatutaacha kukushukuru kila dakika, kila saa, siku zote za maisha yetu. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa vile ambavyo uko pamoja nami na upo pamoja na anayenisikia, upo pamoja na malango yangu, upo pamoja na malango ya anayenisikia. Umelinda malango yetu, umetuhifadhi e Bwana. Adui alipokuja kwa njia moja, ulimuondoa kwa njia saba. Hakika msaada wetu watoka kwako, wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Adui alipokuja kutuangamiza, atumeze, wewe Mungu ulitutetea, wewe Bwana ulitulinda. Adui alipotaka aje atupe aibu tuaibike, wewe Mungu ulituimarisha, ukatusaidia, ukampiga adui aliyekuja kwa njia moja, akatoka mbele yetu kwa njia saba. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukisema asante. Matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako yanashangaza e Bwana. Umelinda malango yetu, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda wenza wetu, umelinda wazazi wetu, umelinda ndugu zetu. We Mungu ni wa ajabu sana, hatuwezi chukulia jambo hili ni la kawaida. Tunakataa kuwa wale wakoma tisa walioponywa wakaondoka. Tunakataa e Bwana, tunataka kuwa yule mmoja aliyerudi mbele zako kwa kukushukuru wewe, na ukasema kabisa ya kwamba imani yako imekuponya, ya kwamba lipo jambo limeongezeka katika jina La Yesu, tunakataa kuwa wale ambao waliondoka na hawakuja kwa shukrani. Tunajiambatanisha na wale waliokuja mbele za uso wako wakikushukuru wewe kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Hata sisi tumekuja mbele ya uso wako tukikushukuru Mungu wetu, tunasema asante. Kama si we Bwana uliokuwa pamoja nasi kutoka Jumatatu mpaka leo, kama si we Bwana uliokuwa pamoja nasi na utakayekuwa pamoja nasi hata tutakapomaliza hizi siku mbili, mimi na watu wangu na tuseme leo tunakushukuru Mungu wetu. Tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na wazee 24, tunaungana na malaika wanaozinyanyua mbawa zao wakizirusha, wakikushukuru we Mungu kwa vile ulivyo, wakiliinua taji, wakirusha lile taji kwenye kiti chako cha enzi. Wanakushukuru we Mungu masaa 24 kwa siku zote, wanakushukuru wewe pasipo kunyamaza. Nasi tunakuja tunaungana nao, tunakushukuru mfalme wa amani, tunakushukuru kwa vile ulivyo mwema kwetu. Hata pale ambapo sisi hatukuwa wema, we Mungu ulidumu kuwa mwema. Hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu, we Mungu ulidumu kuwa wa kuaminiwa kwetu. Umetulinda e Bwana, sisi ni matunda ya uaminifu wako e Bwana. Hata siku ya leo tunapokuja mbele ya uso wako, tunapokuja kukushukuru, ni matunda ya uaminifu wako. Kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi, kama si wewe uliyetutetea, kama si wewe uliyekuwa mwaminifu, Mungu uliye hai, mimi na watu wangu na tuseme leo. Ndio maana hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya Mungu wetu, tutakuja mbele ya uso wako, tutakushukuru uliyetuponya na ajali, uliyetuponya na mauti, uliyetuponya na uharibifu, uliyetuponya na uvamizi wa rohoni na wa mwilini. Tutakuja mbele zako kwa kukushukuru wewe. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nasi tunalitambua, tunakushukuru wewe Mungu kwa kuwa ni mwema sana. Fadhili zako ni za milele, zinadumu kizazi hata kizazi. Mungu uliye hai, asante. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Tunalibariki na kuliinua jina lako mfalme wa amani. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani usiloliweza? Umeyatenda yote kwa uweza wako. Umeyajibu maswali yote e Bwana katika maisha yetu. Umetembea nasi kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu uliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tumekuja mbele zako na mikono yenye sadaka. Tumebeba uvumba, manemane, tunu mbele za uso wako, tukizileta sadaka zetu za shukrani. Baba, ninaomba uzipokee, uzitakabali, zikawe manukato katika kiti chako cha enzi. Mungu uliye hai, ninaomba sadaka hizi zikawe ukumbusho ya kwamba tumekuja siku ya leo kwa kukushukuru wewe. Zikapiga kelele kwa ajili ya uhai wetu, zikapiga kelele sadaka hizi kwa ajili ya furaha yetu, zikapiga kelele kwa ajili ya amani yetu, zikapiga kelele sadaka hizi kwa ajili ya hatima yetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kazi za mikono yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wenza wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya malango yetu, kwa ajili ya ndugu zetu. Ikapiga kelele katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa mafuta yako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya kumshukuru Mungu na utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Endelea kumshukuru Mungu kila unapoenda, mwambie Bwana asante. Kinywa chako kisikae kimya, endelea kumshukuru Mungu. Ukienda mahali unapofanyia kazi, yote unayoangalia, endelea kumshukuru Bwana, mwambie Mungu asante. Unapojiangalia wewe na afya yako, Mungu amekusaidia, mwambie Mungu asante. Usiache kushukuru, usiache kushukuru. Ibada inapoisha sio mwisho wa shukrani. Shukrani lazima ziendelee. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Amen.